Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika jioni ya habari. Miongoni mwa habari ambazo tunazo ni pamoja na Watanzania wametakiwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuendelea kukabiliana na vitendo vya uhalifu hapa nchini. Na serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi imeweka mikakati, imeweka mazingira bora ya kuendeleza na kuwekeza katika sekta ya ufugaji. Naitwa Hussein Musa Muhasa, nasema karibu. Watanzania wametakiwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuendelea kukabiliana na vitendo vya uhalifu hapa nchini. Hayo yamesemwa na kaimu kamishna wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Ali Mlege wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya kukamata mtandao hatari wa majambazi wanaotumia silaha na kuvamia nyumba za usiku na kuiba. Bwana Mlege amesema nia ya jeshi la polisi ni kukabiliana na uhalifu, huku akitaja vitu walivyokamata ikiwemo mitambo ya kutengenezea gongo, bunduki aina ya shotgun, bastola na risasi 19 ambapo mmojawapo ni bandia. Aidha amesema wamefanikiwa kuokoa mali ya thamani ya milioni 8 baada ya kutaka kuibiwa na kuwataka Watanzania kwa makini na mbinu mpya wanazozitumia majambazi wakati wa uhalifu.
Waweze kujua tumechukua hatua gani. Tukio moja kubwa ambalo tungependa wananchi waelewe ni kwamba kama mnavyofahamu tarehe 21 mwezi wa 6 ulitokea ujambazi kule chuo kikuu. Wanafunzi walikuwa masomoni wanafanya study usiku, wakavamiwa na majambazi. Wale majambazi walimpiga mwanafunzi mmoja risasi na waliiba laptop 3 na simu. Ile tukio lilitokea usiku wa manane na walifanikiwa kutoweka. Jeshi la polisi lilijitahidi kwa kutumia njia mbalimbali, taarifa za kiintelijensia, taarifa za kielektroniki, na hatimaye walifanikiwa kuwanasa wale majambazi. Tukio la pili ambalo tutalizungumzia ni tukio la mtandao wa majambazi ambao walikuwa wanatumia Fatuma na baruti katika kuvunja na kuiba nyakati za usiku. Matukio mengi yametokea maeneo ya Kinondoni, Kawe. Tulifanikiwa kuunasa ule mtandao na silaha walizokuwa wanazitumia, na watuhumiwa wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa upelelezi zaidi. Pia jeshi la polisi lilifanikiwa kukamata mtambo wa kutengeneza gongo pamoja na gunia 1.5 la bangi na puli 250. Na polisi walifanikiwa kuokoa mali ya thamani ya milioni 8 baada ya kuibiwa kwa njia ya udanganyifu wa kumlewesha mhusika na kumpeleka nyumbani kwake na kumpora vitu vyote vya ndani. Polisi walifanikiwa kumpata huyo mtuhumiwa.
Vijana wametakiwa kujiunga na vikundi mbalimbali ili waweze kupewa mikopo itakayowasaidia kupata mahitaji yao ya kila siku. Ushauri huu umetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka serikalini Bwana Godliz Malisa wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya mchakato wa wizara katika kuwasaidia vijana. Amesema endapo wakipata mikopo hiyo itawezesha kuanzisha mitaji ya kuwainua kiuchumi, ambapo kwa sasa asilimia 68 ya vijana, kati yao asilimia 14 hawana ajira. Naye mkurugenzi wa maendeleo ya vijana Bwana Ole Gabrieli amesema zaidi ya bilioni 240 zimekopeshwa kwa vijana hadi kufikia mwaka jana, huku maendeleo ya kurejesha yakiwa mazuri.
6.1 zimetengwa katika bajeti ya mwaka huu wa fedha wa 2013/2014 ikiwa ni kwa ajili ya kusaidia mfuko wa maendeleo ya vijana, ambapo vijana watapatiwa mikopo yenye unafuu katika riba na vile vile katika upatikanaji wake. Natoa wito kwa vijana kupitia kwenu ninyi wanahabari kuchangamkia fursa hii ambayo haimhitaji mkopaji kuwa na dhamana isiyohamishika, bali kuwa na uaminifu wa kurejesha mkopo na kujiunga kwenye SACCOS.
Ndugu waandishi wa habari, kwa kutambua umuhimu wa vijana katika maendeleo ya taifa letu, serikali iliamua kuanzisha mfuko huu wa maendeleo ya vijana mnamo mwaka 1993-94 chini ya sheria namba 21 ya mwaka 1961 kifungu cha 17 kifungu kidogo cha kwanza, ukiwa na lengo la kuwasaidia vijana kupata mikopo yenye masharti nafuu, kuwajengea uwezo kiuchumi ili waweze kuanzisha au kuimarisha miradi yao kwa lengo la kuwawezesha kujitegemea na kukuza uchumi wa nchi. Takwimu zinaonyesha kuwa kuna jumla ya vijana milioni 16,195,370, ambapo takriban vijana milioni 1,200,000 humaliza elimu ya vyuo mbalimbali kila mwaka, na kati yao ni vijana 200,000 tu ndio huajiriwa kwa mwaka. Ikumbukwe kuwa vijana wanachukua asilimia 68 ya nguvu kazi ya taifa, lakini takwimu zinaonyesha kuwa upungufu wa ajira kwa vijana ni asilimia 14.4. Ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ambayo ndiyo yenye dhamana ya kuendesha mfuko huu, tayari imeshapeleka mwongozo mpya wa namna ya vijana kunufaika na mikopo katika halmashauri zote nchini. Hivyo vijana wanashauriwa kujiunga katika vikundi na kufanya mawasiliano na maafisa vijana katika halmashauri zao ili kujua taratibu za kupata mikopo hiyo.
Sisi tunafikiri kwamba dondoo zifuatazo zinaweza zikasaidia sana vijana ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwanza, natoa wito kwa vijana kwamba serikali inajitahidi kwa nguvu zake zote angalau kuondokana na tatizo la mikopo, mitaji isiwe tatizo. Kwa sababu kwenye ule mtaji, kwenye ile mikopo ni kwamba riba yake ni 10%. Lakini 3% ndio inayorudi wizarani, 2% ambayo kwenye halmashauri, 5% inarudi kwenye kile kikundi ambacho kimekopa. Kwa hiyo hata waandishi wa habari mkijiunga na nyie 5% mnabaki nayo tena. Lakini hata kazi kubwa ikifanyika hivyo, hawa vijana wasipofanya kazi kwa bidii hatuwezi kufika popote. Natoa wito kwa vijana wachape kazi kwa bidii. Biashara ni asubuhi, jioni mahesabu. Biashara zianze saa 12 asubuhi, hata kama ni wamachinga. Mtu ana mgahawa anafungua saa 4 ndiye anaanza kupika chai. Tutafika kweli? Lakini lingine ambalo nadhani la muhimu ni kuwa wabunifu, ni la muhimu sana. Lakini pia uaminifu ni jambo la maana sana. Lakini vile vile tunashauri kwa nguvu zetu zote kwamba vijana waepuke kwa namna yote ile, wasitumike kwa hisia za kibaguzi. Hizo hisia za kibaguzi ziko za aina tatu. Moja ni za kidini, kikabila na za kisiasa. Hebu vijana waepuke hayo, kwa sababu tunadhani jitihada za serikali za kuongezea njia za uchumi zinaweza zikafanyika, lakini pale ambapo hawatajitoa wenyewe kwa ajili ya kuwajibika vizuri na kukwepa lile swala la kubaguana kwa namna tatu nilizozitaja, bado tunadhani kwamba mustakabali wa maendeleo ya vijana inaweza ikawa ni tatizo, lakini pia mustakabali wa amani ya nchi yetu ambayo ni ya muhimu sana, nayo itakuwa mashakani. Nimalizie kusema kwamba mmezungumzia swala la vijana, lakini vijana pia katika kada mbalimbali. Wapo vijana ambao wao wako mijini tu wanafanya biashara ndogo ndogo, na wengine wako kwenye kilimo. Hao ndio wengi, ni milioni 13,200,000, wengi kweli. Vijana walioajiriwa serikalini.
Wananchi wa jiji la Tanga wameonyesha kusikitishwa kwao na bei ya nazi hususan katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kituo hiki kimetembelea masoko yaliyo katika jiji la Tanga hususan lile la Mlango wa Chuma na Mgandini na kukutana na kilio cha wananchi juu ya kupanda kwa bei ya kiungo hicho. Baadhi ya wananchi wameizungumza na kituo hiki, wamesema wafanyabiashara wanapaswa kuwaonea huruma na kuuza bei ya kawaida, wakisisitiza kwamba kufanya hivyo ni makosa hata kwa Mwenyezi Mungu.
Kipindi hichi kwa kweli nazi zimekuwa ni ghali. Kipindi cha nyuma ilikuwa tunanunua 150, 200. Sasa kwa kipindi hiki cha Ramadhani ndo zimepanda bei.
Nazi inauzwa ghali sana sasa hivi kuanzia shilingi 500 mpaka 800. Kwa hali ya Tanga ni mambo magumu sana, maana hali ya uchumi ni ngumu, biashara tabu, wanunuzi hakuna. Tuoneni imani wafanyabiashara, hatuna pesa la kununulia.
Wakizungumzia swala hilo, baadhi ya wafanyabiashara wamesema wakulima wengi baada ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani wamepandisha bei ya bidhaa hiyo wakiamini kwamba katika kipindi hiki ni lazima bidhaa hiyo inunuliwe. Wafanyabiashara hao wamesema kimsingi hawataweza kubadilisha bei hiyo hadi hapo wakulima watakapobadilisha msimamo wao wa kuwa